Unajua kuna watu ambao talenti zao sio za kubahatisha bahatisha.
For real, for real.
Hii haina kubahati, pure. Barnabas huwa ananiambia hii ni pure, sauti ni pure, sio artificial.
For real, for real. Your talent. Huwa unaweza vipi ku maintain energy ya kipindi kile? Unajua ninavyomuona hapa na kumsikia ndio yule nilimsikia kipindi kile bado mdogo mdogo, mwembamba mwembamba hivi. Yani energy bado iko, lakini pia vibe naliona liko la kutosha.
Ndio.
Nini siri?
Siri kuu ni tuseme nini? Ni kazi yangu, ninaipenda na ninatambua hii ndio sehemu pekee Mungu aliniweka. Kwa hiyo ndo kazi yangu pekee naweza kuionyesha jamii kwamba hapa nafanya kazi. Kwa hiyo natamani kila siku kufanya vizuri.
Ndio.
Ile tamaa ya ndani ya moyo ndio inanifanya niendelee kufanya vizuri kwa sababu natamani kuendelea kufanya vizuri kila siku.
Katika kumzungumzia Mungu na tamaa za kufanya kazi kwenye album ya Rayvanny kuna inaitwa The Big One.
Mashallah.
Kuna wimbo wake namba 1 pale kwenye ile album ambao ameufanya na Mwamposa. Inasemekana kwamba Mkubwa Bulldozer aliingia pale baada ya wewe kukataa kufanya kazi na Rayvanny. Ilitokea nini? Kwa nini ulikataa?
Sijawahi kukataa, ila unajua mimi nafanya kazi kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo maagizo mengi hata kazi unazofanya ni Mungu aseme. Mungu akisema kipindi hiki hapana, unaacha. Lazima kutii. Hata wewe bosi wako hapa akikwambia usifanye hiki, huwezi fanya. Kwa hiyo huwezi kuishi nje na kanuni. Kwa hiyo akisema fanya, unafanya, sio tu na Rayvanny. Mungu akiniambia nifanye na mtu yote nitafanya naye.
Asa
Mungu alikwambia nini kuhusiana na Rayvanny?
Alisema bado wakati.
Alisema bado wakati.
Bado wakati, yeah. Lakini sijakataza eti kwa sababu ati ni secular au nini.
story.
Mungu, unajua acha nikwambie, hawa watoto naoona wote ni watoto wa Mungu. Wameumbwa na Mungu kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu na ni mali ya Mungu. Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu ati tu kwa sababu yupo huko, no, hapana. Wakati Mungu akisema ndio, kuna nabii Hosea aliambiwa aende akaoe malaya.
Akaoe malaya.
Yes, aende tena kwenye klabu kule anakocheza uchi akaoe malaya. Lakini katika kwenda kuoa malaya, maana yake Mungu alikuwa anataka kuiambia Jerusalem kwamba Israeli kwamba ninyi Israeli kwa sasa tabia yenu, mwenendo wenu, matendo yenu hayana utofauti na huyu malaya. Si ndio? Kwa hiyo mimi Mungu naweza kubeba mpaka huyo malaya akawa ni wa kwangu, maana huyu naye ni mtoto wangu. Kwa hiyo wakati ukifika Mungu akisema utaimba na Rayvanny, nitafanya kwa kutii, kwa kumwogopa Mungu na kutetemeka, maana huyo ni mtoto wake na Mungu anakuwa na sababu. Yeah.
Amen.
Hivi sisi ambao bado hatujafika katika level ya imani, kwa sababu hizo ni imani, huwa tunapata tabu sana tukiambiwa Mungu ameniambia nisiimbe na Rayvanny.
Yeah.
Huwa tunatamani kujua Mungu anasema kupitia nini na wewe, mpaka unajua kabisa kwamba hapa Mungu ameshaniamrisha nisifanye huu wimbo na Rayvanny, niache.
Yeah. Wa kwanza kuna ishara katika ndoto, katika maono, katika neno la Mungu, lakini Mungu atathibitisha kusema na wewe kwa moyo wa ndani. Yeah, kwa sauti ile ya ndani.
All right.
Kwamba kwa sasa bado, ngoja wakati fulani. Mfano mimi nilipokuwa nataka kurekodi mwaka 97, najua kutunga nyimbo, najua kuimba vizuri sana, nafundisha makwaya, nafundisha waimbaji wengine, lakini Mungu akasema saizi bado acha mpaka miaka 7. Kwa hiyo nilikaa mpaka miaka 7.
Ukasubiri miaka 7.
Mpaka 2004 katoa albamu yangu ya kwanza Unabii ukatimia miaka 7.
Hallelujah.
Na ni kitu gani sasa kingine kimetokea kwa Fid Q? Kwa sababu na Fid Q naye kuna hiyo story kwamba alitaka mfanye wimbo lakini pia ukasema hapana.
Before Fid Q, tutakuja kwa Fid Q. Sisi tumekuuliza kuhusiana na Rayvanny na umetujibu ni Mungu ndo alikukataza kwamba oh, it's not the right time. Rayvanny naye ulimjibu hivyo hivyo ama yeye ulimwambia nini na alipokeaje majibu yako?
Rayvanny nilimwambia tu bado basi. Ananielewa, yeye uzuri anaelewa nini naongea. Yeye ni Mkristo anajua nilichoongea. Yeah. Mimi sidhani eti kwa sababu anaimba secular basi hana uelewa huo juu ya Mungu.
Kwa ulivyomwambia
Sio kweli. Kuimba secular ni kipawa, sio kwamba wanaimba secular hawamuelewi Mungu. Wanamuelewa kuna Mungu na wanajua. So wamelelewa na wazazi wao wakiwa Kristo, wengine walikuwa
kabisa.
Kabisa.
waimba kwaya. Kwa hiyo nini hajui kuhusu Mungu?
Kabisa.
Anajua. Kwani ukimwambia anaelewa, hapa mama ameniambia hiki kwa sababu hii, kwa hiyo wacha ningoje nisubiri.
Okay.
Na Fid Q naye ilikuwa ni nini?
Ni hivyo. Kama ulivyoona. Nimekuambia mimi mwenyewe mwimbaji na nilikuwa natunga nyimbo, naimba vizuri, nafundisha makwaya. Lakini nilipotaka tu kurekodi nyimbo zangu kama mimi, Mungu akasema hapana, sio wakati. Kuendelea kufundisha kwaya mpaka pale nitakaposema.
Sema vijana Bongo Flava wanaweza wakahisi kuna namna Malkia inabidi uwaombee ili pia Mungu aruhusu ufanye nao kazi, kwa sababu hata ukiachana na Fid Q, Ben Pol naye pia anasema bado anaendelea ku approach mfanye wimbo.
Hakuna namna yoyote. Yeah.
Zinakuwa nyingi, majina yao yanakuwa ni mengi, kitu ambacho kinapelekea ya watu wa Bongo Flava ambao wamekuapproach lakini bado kazi hazijafanyika kwa sababu Mungu hajakuruhusu.
Majina yao.
Kwa hiyo inaweza ikaleta picha kwa mtu anayesikiliza redio au mimi ambaye sijafika katika level yako ya imani, nikahisi kama kuna kitu huku kinapelekea Mungu akwambie bado.
Narudia tena. Labda Fid Q Ndio naweza nikasema kwa sababu ni Muislamu, lakini mimi kama Mkristo, unaona, na mimi kama Mkristo naamini Ben Pol tumesali naye kanisa moja pale Dodoma.
Okay.
Na alikuwa mwanakwaya, anaelewa. Kwa hiyo labda nirudie tena, ana ufahamu mzuri sana juu ya Mungu. Kwa nikimwambia Mungu amesema, bado anajua hapa ni Mungu kasema. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ajui kati ya hao watu kwamba Mungu ni nani na sauti ya Mungu ni nini, wanajua.